Loa na machozi kwa sababu ya mapenzi. O mapenzi
Yes, bwana, moja kwa moja tunaenda kwenye front page Kibongo Bongo, na kwa kwanza bwana tuko na mzee wa macho macho, mzee wa Bwax, au sio bwana?
Okay. Okay.
Recently amechia ngoma yake ya Shemeji akiwa amemshirikisha Mbosso.
Mm. Mm.
Inafanya vizuri sana lakini Bwax na Mbosso jamani.
Wapi na wapi?
No, sio wapi na wapi, yani nazungumzia hiyo ngoma ya Shemeji kwamba shemeji yako akikutunuku usiogope pita naye.
Eh. Eh.
shemeji yako akikutunuku usiogope luka naye.
Sio vizuri.
Sasa inanipa shida kidogo. Anyways, lakini ndo mziki wa Singeli.
Kwa nini? Okay.
Ndo mambo.
Sema kuna tabia ambazo zinawaonyeshea sana, si uswahilini, lakini ndo naona hiyo sana sana.
Mziki wa Singeli unaenda international Kaila Medi. Siku hizi unajua anapata show mpaka international.
Ni kweli sijakataa, lakini asili yake ni wapi?
Asili yake ni Tanzania.
Sehemu gani haswa, sehemu Uswahili sana sana?
Kwani Mswahili ni nani?
Mswahili ni mtu ambaye anaishi pwani ya Afrika Mashariki, ambaye anaongea Kiswahili fasaha.
Ana characteristics zipi?
Watu wote ambao wana nini, wanakaa pwani, wanavaa misuli, wanavaa kanga, wanavaa vibwebwe.
Wewe sio Mswahili kwa sababu ukai pwani.
Mimi sio Mswahili pase, lakini naweza nikawa niko kwenye mix ya Uswahili kidogo, Uzungu kidogo, Uchina kidogo.
Mimi najua Mswahili ni Mtanzania halisi ambaye anazungumza lugha ya Kiswahili.
Hapana, hapana. Nenda Google transition. Mswahili ni mtu ambaye anatokea pwani ya Afrika Mashariki, anaongea Kiswahili.
Sasa mimi sitaki kuamini Google. Google si binadamu tu kwa ameandika kama sisi. Kwani aliweka hiyo article atakuwa nani?
Sawa. Basi niamini mimi mwanadamu.
Atakuwa ni binadamu tu. Mimi sitaki kuamini wewe.
Niamini mimi mwanadamu. Sawa.
Bwana, Mzee wa Bwax ni moja kati ya wasanii ambao wako karibu sana na Mkubwa Fella. Kitu ambacho kimepelekea mpaka watu pengine kuhisi kwamba pengine labda bwana Bwax anasimamiwa na Mkubwa Fella, lakini hatujui na vitu vingine kama hivyo, si umeelewa?
Okay. Okay. Mm.
Wamekuwa karibu sana, wanashirikiana sana kwenye vitu tofauti tofauti. So Bwax yuko hapa anatuelezea kuhusiana na huo ukaribu.
Okay. Mm.
Nini ambacho kinaendelea, pengine anamsimamia kama manager wake au
Okay. Okay.
Mkubwa Fella mimi sijawahi kufanya kazi. Mkubwa Fella anamsupport mtu hata kama sio msanii wake. Ushanisoma, ndio maana Mkubwa Fella anapendwa na watu wengi. Hata sisi msanii wa Singeli wote tunampenda Mkubwa, anasupport vijana, anasupport watu, anasupport, ana upendo kiujumla. Ndio maana umeona watu wengi hapa wamejitokeza kwa ajili ya Mkubwa Fella. Ushanisoma, hata mimi kuna vitu ananisupport nyuma ya kamera.
Ulishawahi kufikiria umenejiwe na Mkubwa Fella awali? Ulishawahi kutafuta hiyo nafasi? Ulishawahi kupambana ukasema mimi bwana nikikaa kwa yule mi kama tobo?
Hakuna msanii wa kibongobongo ambaye akikutana na Mkubwa Fella afanye naye kazi atakataa. Hakuna msanii huyo. Mkubwa Fella nadhani unajua ukubwa wake, vitu vyake. Mkubwa Fella msanii anamsimamia msanii mkubwa Diamond, ushanisoma. Hakuna msanii yoyote atakayekataa akisema afanye kazi na Mkubwa Fella. Huo ni uongo.
Mwaka 2023 una utafsiri kwenye namna gani, namna ambavyo umefanikiwa na kufanikisha mambo yako?
Mwaka 2023 namshukuru Mungu kiukweli, alhamdulillah, tumefanya mambo mazuri, umeona bwana, tumefanya mziki mzuri, tumefanya mambo mengi. Kwa hiyo mimi na mwaka huu kabla hujaisha kuna wazawadi nitawapa mashabiki zangu hapa siku hizi hizi mbili surprise. Naamini wataenjoy mziki mzuri.
2023 kitu gani huwezi kukisahau, labda kishawahi kukuletea changamoto ukasema da, hichi Mungu kwa nini aliniletea hili tatizo?
Changamoto ni nyingi, changamoto zipo kwa kila binadamu. Kwa hiyo changamoto zikija tunazitatua, tunazipambana, tunakabiliana nazo. Changamoto hazikwepeki. Changamoto zipo kila sehemu, kila mahali. Kwa hiyo changamoto ni kitu cha kawaida, unapambana nazo, unakabiliana nazo, unaomba Mungu, maisha yanaendelea.
Watakie heri basi za msimu wa sikukuu mashabiki zako na watazamaji wa Wasafi TV.
Macho macho, mashabiki zangu, nawapenda, nawaahidi kabla mwaka kupinduka, macho macho, mimi na nyinyi. Ya, hamna noma.
Nakubali. Kubali.